Habari mama. Na wewe umetoka wapi?
Elgeyo Marakwet.
Eh?
Elgeyo Marakwet.
Umetoka Marakwet? Elgeyo Marakwet.
Elgeyo Marakwet.
Ya kuja. Kuja keti hapo. Acha niongee na hao wazee. Hawa si vijana. Keti hapo. Umekuja lini? Umekuja lini?
Nilikuja asubuhi.
Leo leo.
Eh.
Oh.
Eh.
Elgeyo Marakwet.
Sio mbali hapa town, sio mbali.
Okay.
Eldoret.
All right.
Eldoret.
Eh?
Eldoret sio mbali.
Umetoka Eldoret?
Eh.
Ndio unaishi?
Ah.
Unaishi wapi?
Upande ya Chepkorio.
Eh?
Upande ya Chepkorio.
Hiyo iko Elgeyo Marakwet.
Eh.
Oh, sawa.
Eh.
Nini imekuleta kutoka huko?
Ni ugonjwa.
Wewe ni mgonjwa?
Eh. Mwili yote.
Wewe ni mgonjwa? Mwili yote?
Eh.
Hey, na umejuaje hapa kutoka Elgeyo Marakwet?
Nilikujua kwa TV.
Kwa TV?
Eh.
Unatazama ukiwa huko Elgeyo Marakwet?
Eh.
Ah, asante sana.
Na ilikuwa hivi, kuna pasta nilipea nini?
Eh.
Nilipea tu sadaka hii ya kupeana hii ya television hii.
Ulipatia pastor sadaka ya television?
Eh, ndio akanirudishia message, akanipigia simu, akaniambia mimi naona kwenu iko majini, hata tumbo yako iko majini, hata watoto yako
Eh. Eh. Uh-huh. Eh.
wanataka nini.
Ulimtumia pesa ngapi?
Ilikuwa 100 kwanza hiyo ya sasa.
Akakurudishia hiyo 100.
Ah, akanirudishia kwa simu kuongea.
Oh, ulimtumia 100 alafu yeye akakupigia.
Akanipigia.
Akakwambia uko na majini. Eh.
Ati kwamba unata hapo iko maji, ati iko majini.
Ati? Eh, hapo kwa boma.
Na mimi naona watoto yako wanataka kuwapeana sacrifice. Hiyo ikanichanganya, ikanichanganya.
Eh.
Akafanya kuniombea.
Eh.
Akasema kanyaga maji kwa karana nini na chumvi.
Anataka
Kanyaga maji kwa karana chumvi.
ukanyage mate.
Maji.
Maji.
Weka kijiko tatu maji na chumvi kwa karai.
Oh, maji na chumvi kwa karai. Alafu afanye nini maji na chumvi?
Alafu ananipigia simu osia mkono mguu na mkono.
Ehe.
Sabara saba sabara saba.
Mara 7. Eh. Alafu
Ndio alafu nikamwambia sinimwage hii maji.
eh.
Akasema hapana, usimwage, mimi naelekezwa na Yesu.
Ehe.
Weka chini ya kitanda yako.
Hiyo maji weke chini ya kitanda.
Mpaka kesho.
Ehe. Eh, huyo hata usimtaje hapo. Sasa baada ya hapo magonjwa ikaongezeka.
Mpaka kesho. Na akahitaji ile pesa yangu yenye nilikuwa nayo.
Ukamtumia?
Ndio kitu tu ikanishika, mimi napeana, mimi napeana.
Pesa, ukampatia pesa ngapi?
11,000.
Ukampatia 11,000.
Kitu tu
Baada ya asha kuchanganya na ile maji sasa unatuma pesa tu.
natuma tu.
Unatoa wapi na wewe ni mama mzee?
Nilikuwa na pesa yangu ya biashara.
Ya biashara. Sasa ukatuma yote ikaisha.
Natuma tu, nimechanganyikiwa tu, anasema lete hii.
Hey!
Mimi napeana, lete hii.
Hawa ndio mapasta wa wapi hawa tena jamani? Hizi ndio maana nilikataa hizo service zenu za live za jioni. Watu wanapiga nduru, nilizikataa. Naona angalia sasa vile wanafanya watu innocent. Sasa mama kama huyu, hawa watu si walaaniwe kwa jina la Yesu. Sasa mtu kama huyu mtu unampokonya hata hana kitu ya kukula huyu.
Basi nikapeana mpaka mimi natuma tu.
Ukapeleka pesa yako yote ukatuma.
Kitu imenishika tu, natumana tu. Alafu akasema tena osha mguu na hiyo maji. Alafu mwaga kwa choo. Alafu akasema kanyaga mchanga, chumvi na chivu.
Ukakanyaga yote.
Nikakanyaga mpaka nikakasirika, akasema anahitaji pesa nyingine. Nikashika hiyo chivu, nikamwaga, nikamwambia nimesurrender.
Sasa ukapoteza pesa ikaisha.
Arudi, akili imerudi. Akili imerudi.
Akili yako ikarudi.
Nikamwaga hiyo chivu hapo nje. Nikamwambia sitaki hiyo maombi yako.
Wangapi wameoshwa miguu kama huyu? Wako hapa? Wako hapa kwa congregation hapo.
Tena hao wakuombewa kwa simu wako wengi hapa hata kushinda hao wenye wamekuja hapa. Hata wenye wako na simu yangu ya TV wanaambia watu, leteni huyo Nabii Ojay hapa tuombee kwa simu. Sisi tunaamini atufanyie tu deliverance kwa simu, imeisha. Ambia jirani utaoshwa na majivu. Hii wewe mwenye unapenda maombi ya simu simu, hizi ndio vitu utakutana nazo huko. Hutaki kukuja hapa kuombewa hadharani, sijui ni Mombasa ni mbali, sijui ni wapi. Kitambo umalizwe kuoshwa miguu na majivu na kila kitu, pesa zako zimeenda zote. Wakati unakuja deliverance, unakuja kama ushamalizwa umeisha. Sasa sisi unakuja kutuweka hapa na ushamalizwa, pesa zote zimepelekwa kwa majangili. Sasa unaugua nini mama?
Sasa nikamwaga hiyo, akaniambia mbona umemwaga, ungeningojea nikumwambie vile utaweka hiyo. Nikamwambia nimesurrender na hiyo maombi yako.
Sasa unaugua nini?
Mimi naugua mguu. Mguu inakuwa na kitonda. Na kijana tena anakuwa na kitonda kwa mguu. Na bado anapiga simu anataka pesa.
Bado anataka pesa. Sasa umekuja kupona?
Nimekuja kupona na uniombe nisinde hiyo manini.
But vile ulishaoshwa miguu, hiyo majivu na hiyo chumvi na maji ikaleta shida kwa miguu yako. Tangu hiyo siku ukaanza kuumwa na miguu.
Tena usiku hii ndege mbaya hii ikakuja.
Haya, wacha nitoe hiyo vitu mama. Wewe ulikanyaga majivu peke yako, sasa unaleta story nyingi hapa. Father, restore this woman.
Amen.
Restore her in the name of Jesus.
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 Amen.
Haya, simama. Mama yangu ametoka Elgeyo Marakwet.